Nikwambie, anayeamua uponyaji sio Mungu. Anayeamua uponyaji sio mchungaji. Anayeamua uponyaji, uponywe usiponywe, sio shetani. Anayeamua uponyaji ni wewe. Leo ukiamua kutoka mzima kwenye ibada, utatoka mzima. Mathayo sura 8, akaja mkoma akamwangukia akamsujudia. Akamwambia, Bwana unirehemu. Unataka nini? Bwana, kama unataka unitakase, kama unataka. Akamwambia ninataka, takasika. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Bartolomayo kipofu, Bwana unirehemu. Unataka nini? Nataka nione. Je, unaamini ya kwamba ninaweza hivi? Ndio Bwana, ninaamini. Pokea sawa sawa na imani yako. Mathayo 9 mstari wa 28, 29. Wakaja vipofu wawili, turehemu. Yesu akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Bwana, tupate kuona tena. Je, mnaamini? Ndio tunaamini. Pokeeni sawa sawa na imani yenu. Marko sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 31. Kulikuwa na binti na mama anayetokwa damu muda wa miaka 12. Akasikia habari za Yesu, akasikia habari za Yesu. Amekwenda mahospitalini, ametibiwa huku na kule, hali yake ilizidi kuwa mbaya na wala hakupata nafuu na asipate mabadiliko yoyote. Akaamua moyoni mwake, akaamua moyoni mwake, nitakaposhika pindo la vazi lake nitapona. Yesu alikuwa hajui. Yesu alikuwa na taarifa. Akazingatia moyoni mwake, nitakaposhika vazi. Aliposhika vazi, papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo, damu yake ikakauka. Papo kwa papo. Yesu anageuka, ni nani aliyenigusa? Hakujua nani aliyemgusa. Anayeamua uponyaji sio Mungu, ni wewe. Luka sura 5 mstari wa 17, wakaja kusikia na kuponywa. Walikuja kwa nia ya kusikiliza mafundisho na kuchukua maelekezo na kuponywa. Hawakuja kubahatisha. Hawakuja kubahatisha. Sikiliza, huduma hii tumeona kila aina ya ishara, miujiza na maajabu. Kwenye huduma hii tumeona mzee wa miaka zaidi ya 70 akiwa na kisukari akiponywa kutoka kwenye kisukari. Kwenye huduma hii tumeona baba mkwe aliyekuwa na kansa akiponywa kwenye ibada. Kwenye huduma hii tumeona watu wenye uvimbe, vimbe zikitoka. Kwenye huduma hii tumeona vipofu wakifunguliwa. Kwenye huduma hii, kwenye huduma hii tumeona matasa wakipata watoto. Sikiliza, uponyaji na kufunguliwa ni maamuzi. Mungu ameamua, Yesu alishafanya, Roho Mtakatifu yuko kazini, mimi nimeamua. Leo hii ukiamua, unatoka mahali hapa ukiwa mzima katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Kinachofanya watu wawe wagonjwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6.
Watu wangu wanagonjeka kwa kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Nanyi mtaijua kweli, Yohana 8:32, na kweli itaweka huru. Nanyi mtaijua kweli. Ikawa siku hiyo wakaja wanasheria, wakaja wagonjwa, wakaja watu wa aina zote. Na Yesu Kristo alikuwa akifundisha, na uweza wa Mungu ulikuwepo ili kuponya. Luka 5:16-17. Alipokuwa akifundisha, uweza wa Mungu ulikuwepo ili kuponya. Uwezo wa Mungu uko kwenye ibada hii ninapofundisha ili kukuponya. Ni nini kinachofanya watu kuwa wagonjwa? Namba 1, kuamini Mungu ndiye anayeruhusu watu kuwa wagonjwa. Kuamini kuumwa ni mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba kuumwa si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani. Mapenzi ya Mungu, waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa pili, mpenzi natamani ukawe na afya yako. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa na afya. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa mzima, sio kuwa mgonjwa. Kumbukumbu la Torati 15:26, mimi ni Mungu nikuponyaye, sio nikufanyaye mgonjwa. Matendo ya Mitume 10:38, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, naye akaenda huku na kule akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Akiponya wote, akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Magonjwa yanatokana na Ibilisi. Matendo ya Mitume 10:38, kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Magonjwa ni maonezi ya Ibilisi. Je, mwanamke huyu ambaye shetani amempinda mgongo, haimpasi leo kuwa yeye ni mwana wa Abraham kufunguliwa? Ayubu 2:7, na shetani akaenda akampiga Ayubu na majipu. Haikuwa Mungu. Kwa nini unamlaumu Mungu? Mungu anasema mimi ni Mungu nikuponyaye, sio Mungu niwekee magonjwa. Kumbukumbu la Torati 15:26, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki maji, atabariki mkate, naye ataondoa magonjwa. Kutoka 23, 25, 23, 25. Naye ataondoa, na sio naye ataweka. Huwezi ukaamini Mungu ndio anaruhusu uwe mgonjwa na akakuponya. Never. Kama Mungu ndio anakuwekea ugonjwa, kwa nini unamuomba akufungue? Kwa wewe kuamini Mungu anaruhusu uwe mgonjwa, alafu wewe ugonjwa unataka kuutoa, maana yake unataka kufanya dhambi. Ni dhambi kuutoa ugonjwa ambao Mungu ameuweka. Sema Mungu ndiye anayeniponya. Mungu si ananifanya kuwa mgonjwa. Sema Mungu, ninatubu. Nilikuwa ninazungumza ni mapenzi yako mimi kuumwa. Nilikuwa nadhani wewe ndio umeruhusu. Leo nimegundua wewe ni Mungu uniponyaye. Ugonjwa ni kukosekana kwa afya. Ugonjwa ni mateso ya Ibilisi. Ugonjwa Ni uharibifu wa Ibilisi. Nalikuja mwivi haji isipokuwa kuua, kuchinja na kuharibu. Nalikuja ili muweze kuwa na uzima tena muwe nao tele. Nalikuja ili muweze kuwa na nini? Na uzima tena muwe nao tele. Yohana 10:10. Kuna watu wa aina tatu katika ufalme wa mbinguni. Nalikuja ili muweze kuwa hamna uzima, hamna afya. Watu wa kwanza katika ufalme wa Mungu ni wale ambao ni wagonjwa ambao wanahitaji kurejeshewa afya. Hili ni kundi la kwanza. Wana wa Mungu ambao ni wagonjwa ambao wanahitaji kurejeshewa afya. Nalikuja ili muweze kuwa na uzima. Kundi la pili ni lile ambalo linatembea kwenye afya ya kimungu. Hawa hawagonjeki. Hawa Mungu amewapa uzima na uzima huo hauondokeki. Anasema kwa muda wa miaka 40 nguo zao hazikuchakaa, viatu vyao havikuchakaa na miguu yao haikuvimba. Wana wa Israeli kwa muda wa miaka 40 wakiwa jangwani kwenye joto mchana, wakiwa jangwani kwenye baridi usiku, wakiwa jangwani sehemu ambayo haina chakula, sehemu yenye njaa, wakiwa jangwani sehemu ambayo haina ulinzi, wakiwa jangwani sehemu ambayo haina usalama, kwa miaka 40 hawakuumwa. Wewe hauko jangwani, leo unaumwa kiuno, kesho unaumwa mgongo, kesho unaumwa tumbo. Je, ukipelekwa jangwani itakuwaje? Kuumwa ni maamuzi. Nimeweka mauti na uzima, nimeweka afya na ugonjwa, nimeweka laana na baraka. Chagua. Muulize jirani yako, wewe unachagua nini leo? Ni nini unachochagua? Akikwambia nachagua kuumwa, huyo ni mchawi. Kundi la tatu, nimekuja ili muweze kuwa na uzima tena muwe nao tele. Hawa ni watu ambao wana afya ya kimungu na vile vile wameamua kutumiwa na Mungu kupeleka uponyaji kwa wengine. Mungu hajakusudia uwe mgonjwa. Mungu hajakusudia uwe na afya tu. Mungu anataka wewe uwe mponyaji.